Baadaye.
Ni rafiki yangu. Boss, wewe bwana Kilele, wewe omba ile kura unataka. Si huyu jamaa aombe ile anataka, si ndio?
Hawa wananchi ndio wenye kuamua, si namna hiyo ama mnasemaje? Si kila mtu aombe kura? Si hata mimi naomba, si Kilele aombe, mwingine aombe, si nyinyi ndio mtaamua. Sasa wewe Kilele, sina matatizo na wewe, omba kura ukipata.
Na nafasi na hawa wananchi, mimi nitakushughulikia. Tuendelee namna hiyo, tuko pamoja. Unajua huyu Kilele nilikuwa nimemwambia last election tupangane na yeye, si ndio? Si namna hiyo? Lakini mambo yakaenda vile yalivyoenda. Lakini si nafasi tuko nayo tena. Mnasema tushirikiane? Hebu nione wala wanasema tushirikiane. Pia huyu ndugu yangu mheshimiwa gavana wetu wa Kujaa, si mnajua huyu mtu wa Kujaa? Last election si tulikuwa pale na pale. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Taita Taveta, watu wa Voi, mnasema nifanye kazi na huyu wa Kujaa? Nifanye kazi na huyu wa Kujaa? Aungane na mimi kwa UDA? Hebu nione wala anasema tuungane, tuungane, tuungane. Basi wa Kujaa, si umesikia amri ya wananchi? Na amri ya wananchi ndio amri ya Mungu. Hawa viongozi wameniambia kuna mahali inaitwa St. Agnes, si ndio? Ambayo wananchi zaidi ya 2,000 wanaishi pale, na ni shamba ambayo iko na title deed na kanisa letu la Katoliki. Munisikize vizuri, nimeongea watu wangu wa Wizara ya Mambo ya Ardhi wakati hawa viongozi wa Kujaa na Haika na hawa viongozi wenu walinieleza, tumewazungumzia, serikali ya Kenya italipa kanisa la Katoliki ili hiyo shamba tuwapatie wale ambao wanaishi pale, ili wawe wanaishi kama ni mahali pao. Tumekubaliana? Vile vile hawa viongozi wameniuliza, tuko na hawa wachezaji wetu hawa wasindika, inaitwa Mazindika, wamesemekana wanataka kwenda Ufaransa. Ni kweli? Bas mimi nitawanunulia tikiti, nitapatia huyu gavana milioni 1 anunue tikiti ya hawa majamaa waende Ufaransa, waende wafanye ile kazi wameitiwa. Tumekubaliana? Pia nimeambiwa kuna vijana hapa wa mambo ya mpira, si ndio? Tuko na teams mingi hapa. Iko teams ngapi? Teams ni nyingi. Sasa wewe gavana, si umesema nipange hawa watu, si ndio? Hiyo basi utajua vile utanunua, lakini mimi nitakupatia shilingi milioni 5. Nunua basi ya hawa watu, upange hawa waweze kuendelea na michezo yao. Tumekubaliana? Na wasanii pia wako na maneno niwapange ati niweke mawe, ati nifanye nini? Ati niweke mawe eh? Niweke mawe? Basi wewe gavana na wewe Aika, mjipange, nitawasaidia tena milioni 2 ya hao wasanii wapangane na hawa, sawa sawa. Basi ndugu zangu watu wa Voi, si nimefurahi sana jameni, mmenikaribisha. Si mimi nasema asante sana. Mnakubali tutembee pamoja, tubadilishe Voi, tubadilishe Taita Taveta? Wangapi wanasema tutembee pamoja? Jameni, tutembee pamoja. Basi asanteni sana, mimi nawapenda, nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana. I love you, the great people of Voi, the great people of Taita Taveta County. God bless you. Asanteni sana, Mungu awabariki.